Tuangalie madhara sasa yatokanayo na mambo hayo. Madhara ya uasherati, sehemu ya tatu ya pili. Madhara ya uasherati. Madhara ya nini? Ya uasherati. Dhara la kwanza la uasherati ni kama ifuatavyo. Unapoteza, nisomee Wakorinto wa kwanza 6:9, Wakorinto wa kwanza 6:9. Unapoteza, unapata madhara ya kiroho kwa kupoteza uwezo wa kuona baraka za Mungu. Unapoteza uwezo wa kuona baraka za Mungu. Soma pale. Unapoteza uwezo wa kuona baraka za Mungu. Karibu baba.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala waasherati, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Asante, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mmesikia? Wazinzi mbinguni hawana nafasi. Wafilaji mbinguni hawana nafasi. Walawiti hawana nafasi. Wezi hawana nafasi. Wenye tabia mbaya hawana nafasi. Kwa hiyo kumbe unajipotezea nafasi ya baraka za Mwenyezi Mungu. Sawa pendwa? La pili, utanisomea pia Wakorinto hiyo hiyo 6:17. Mzinzi anafunga ndoa na kila anayezini naye.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Madhara mengine ya zinaa ni kwamba yanasababisha maambukizo ya kiroho. Nimeshaongea, si ndio jamani? Maambukizo ya kiroho. Kwa hiyo kama wewe hapo umeshatembea na wasichana wengi, jua kwamba kila roho za wewe msichana unapo nazo na unatembea nazo. Umeshatembea na wanaume wengi, yale maroho yote wewe upo nayo. Sawa mpendwa? Nyingine hapa, tendo la ndoa pia husababisha maambukizo ya kiroho, nimeshaongea. Zinaa hupelekea matumizi ya vidhibiti mimba na hivyo kusababisha kukosa watoto. Zinaa inasababisha kukosa watoto katika ndoa. Zinaa inasababisha pia utasa na kuvunjika kwa ndoa. Zinaa inasababisha utasa na kuvunjika kwa ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa wale ninaohudumia wengi wao wale ndoa zao zinavunjika. Kwa nini? Walifanya zinaa wakiwa chuo kikuu. Wale wengi ninaohudumia ndoa zao zinavunjika kwa nini? Hawapati watoto. Kwa nini? Walikuwa wanacheza na uzazi wao wakiwa chuo kikuu. Kristo jana, naomba nitafutie Mambo ya Nyakati 2:21-11. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 21:11. Mzinzi anapandikiza roho ya kumwasi Mungu na hivyo ni uvunjaji wa taasisi ya ndoa. Mambo ya Nyakati ya pili 21:11. Na mwingine pia utanisomea Ezra 16:26. Ezra 16:26, Ezra 16:26, Ezra 16:26, Ezra 16:26, Ezra 16:26.
Mambo ya Nyakati
Karibu.
sura ya mstari wa 6. Akaijia mzigo
Asante. Ezra 16:26 umeiona? Okay. Pia kuna madhara ya kukaa mbali na Mungu. Madhara ya kukaa mbali na Mungu. Madhara ya kukaa mbali na Mungu. Anayekaa mbali na Mungu anaharibu mtiririko wa baraka za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupangia sisi wote mambo mema na mafanikio, lakini unapokaa mbali na Mungu unaharibu mtiririko. Kristo jana. Anayekaa mbali na Mungu pia anakosa mafanikio maishani. Anakosa mafanikio maishani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuangalie basi sehemu ya tatu na ya mwisho. Sehemu ya tatu na ya mwisho.
Basi tuangalie sasa, tumeshaingia huko. Kati yenu hapa noma, kati yenu hapa. Ambaye hajawahi kuzini. Hajawahi kuzini. Hujawahi kuzini kabisa kabisa tu. Mungu. Haya. Namna ya kwanza, hatua za kurudi kundini. Hatua za kurudi wapi? Kundini. Hatua ya kwanza, repent your sins. Fanya toba ya kweli. Fanya toba ya kweli. Fanya toba ya nini? Ya kweli. Mwambie yule mhudumu anayekuhudumia yule akusaidie kukataa roho za wanaume wako uliozini nao. Mwambie mhudumu anayekuhudumia akusaidie kukataa roho za wanawake wako uliozini nao. Kumbuka wanawake wako wote wale uliozini nao. Muombe mhudumu akusaidie kukutenga nao wanawake hao nao wanaume. Sawa pendwa? Tuko pamoja eh? Ya pili, hatua ya pili, toa msamaha. Release forgiveness. Toa msamaha. Toa nini? Msamaha. Hatua ya tatu, muombe Roho Mtakatifu aje. Ask the Holy Spirit to come and guide you, to help you to make Jesus your Lord and Savior. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie wewe kumpokea Yesu Kristo kama Mungu na Mwokozi wako. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie wewe kumpokea Yesu kama Mungu na Mwokozi wako. Point kuu ni kwamba mpokee siku ya leo Yesu Kristo kama Mungu na Mwokozi wako. Ona uchungu wa mambo uliyotenda na umrudie Mungu. Sawa mpendwa? Hatua ya nne, renounce off all the evil spirits. Tayari? Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na muda mwenyewe pia kwa wakati wako, anza kukemea. Kataa roho za zinaa. Nyewa baba. Pale unaona kimepita pale kifaa, chuma kikali. Chuma kikali kimepita pale. Anza jina lako, sema pita, pita. Nakataa roho za zinaa. Nakataa roho za zinaa. Chale, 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 kataa roho za zinaa. Kataa, unakataa, unakataa, unakataa. Muombe nitenge, damu Yesu najitenga, najitenga. Utashangaa yule binti umtamani tena. Kwanza siri moja tu, wanaume daima wanafanya mapenzi kwa kutamani, sio kwa kupenda. Ndio maana mwanaume anaweza kalala na huyu, akatoka pale akamwona mwingine Anita, akaanza upya. Akamwona pale Asha, akaanza upya na Asha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapasa pia kujitibu majeraha ya shetani. Jitibu majeraha ya nini? Ya shetani. Kutubu, kuvunja maagano, vunja maagano yale, vunja maagano, vunja maagano. Kuvunja nini? Maagano. Omba msamaha kwa Mungu. Anza sasa kutembea katika kweli, ishi katika kweli. Anza kutembea katika nini? Kweli. Ishi katika nini? Kweli. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wa kumu hapa. Kumu mpunga mkono. Wangapi wamewahi kuniona mimi pale kumu kati yenu? Ambao hamjawahi ni doja kanisani hamjagi, mngekuwa mnakuja mngekuwa mmeshawahi kuniona. Wamusi, punga mkono Musi, Musi, punga mkono. Mliwahi kuniona? Mliwahi kuniona? Maana yake ni doja, kama mnakujaga mngekuwa mmeshawahi kuniona. Wateku, mliwahi kuniona? Punga mkono. Wawili, wengine dojazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo napenda kuvunja maagano. Omba msamaha kwa Mungu, omba msamaha kwa Mungu ukimaanisha, omba msamaha kwa Mungu ukimaanisha, omba kweli kweli ukimaanisha. Sawa jamani? Weka msalaba wa Yesu Kristo uwe kielelezo chako. Tumsifu Yesu Kristo. Namna ya ku maintain deliverance. Sasa sikiliza, sikiliza mtoto mzuri. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wapendwa katika Kristo, vijana wenzangu, vijana, vijana. Tuliopo wengi hapa sisi ni wadogo. Bado tuna umri mdogo. Hata kama tumechafua karatasi za maisha yetu, tunaweza tukachana, tukatupa mbali. Sawa jamani? Kama daftari lako umeandika umekosea karatasi, unachana, unaanza nini? Upya. Tunayo nafasi ya kuchana, kuanza upya.
Ili tuanze kuishi katika maisha ya kiroho. Chana karatasi, anza upya. Na ni vizuri muweze kuamua leo kuchana makaratasi yaliyokosea maisha yenu yale, kuanza kitabu kipya. Anza leo kitabu kipya.